Mzazi, unafahamu ni kitu gani mtoto wako anafanya pale mtandaoni anaposhika ile simu yake ama anapokuwa pale nyumbani peke yake chumbani kwake kwa muda mrefu zaidi? Unafahamu ni nini anachokifanya? Ni akina nani anaongea na wao? Ni swali gumu hili na ni kitendawili kizito cha kujiuliza kama mzazi na kujua kwamba una jukumu kubwa la kukinga mwanao dhidi ya mtandao. Ndio mada tunayoangazia siku ya leo kwenye makala Jamii Yetu.
Watoto wetu, mimi ninawasihi sana, ukichukua hiyo simu, kuna umri ambao unatakiwa kwenda, kuna umri ya ile information unatakiwa kuangalia, na tueneze hii katika Jamhuri ya Kenya ili watoto wetu tuhakikishe ya kwamba hiyo simu sio simu ya kukoroga mawazo yako. Simu iko kukusaidia wewe ueneze ama uangalie ile ambayo inalingana na umri ama ubongo wako ambao umepewa.
First things first, let's talk about being kind online. It's easy. Just like we share our toys with friends, we can share smiles and nice words online. Let's use the internet to lift each other up and spread happiness.
Wazazi na wahamasisha kuwa wakuwe na good relationship with their children, wakuwe involved. Maneno ya sisi ni analog, mi sielewi maneno ya TikTok, mimi maneno ya Facebook, Snapchat, mimi hizo sijui, Discord, hata hizo sitambui. Saizi wazazi wanafaa kujifamiliarize, sababu musema you can't say no without knowing. You have to know what you're saying no to. So enda pale TikTok, jua nini inafanyika TikTok. Kukiwa na shida, kuna zile reporting tools kwenye hizi mitandao, Facebook, TikTok, Instagram, zote ziko na reporting tools. So hayo ndio mambo ambayo naweza hamasisha walezi wafanye, ndio tuwalee na tuwakuze watoto wetu vyema.
Kazi ya Kenya Film Classification Board ni ku classify ile content watu wana watch, juu kila content iko na age, iko na umri yenye inahitajika kuwatch hiyo content. Kwa hivyo kuna ile content ya watoto wadogo, kama ni filamu, kama ni vipindi, kuna ile ya watoto wadogo wale wenye hawajafikisha 10 years, kumaanisha wakiwatch content ingine wako supposed kukuwa na wazazi wao ndio wanawaelezea chenye hawezi kuelewa kuwa hii ni pengine ni michezo ya kuigiza.
Some of the online platforms are dangerous for us, as if that they harm us in a different way. They harm us economically, socially, mentally, and physically. Because some of us, we are at TikTok, Facebook, and some of the platforms that influence some of the child labor and neglect.
Nichukue nafasi hii kabla sijasoma ile hotuba ambayo natakiwa kusoma, niwe na mwito katika Jamhuri ya Kenya ya kwamba tafadhali tuchunge watoto wetu. Saa zile mtoto ako katika bedroom yake ama pale katika mahalazi pake, tuwe na muda wa kuangalia huyo mtoto anafanya nini.
Lakini ningependa kuwahimiza wazazi wenzangu kwamba tusife moyo, watoto ni wetu, tunaishi nao, so tukue makini vile wanaingia kwa internet na kutoka. Tuweze tu kuwafuatilia. Usiwache mtoto aangalie internet tangu saa 1 mpaka saa 5, na hawezi tumia hayo masaa kusoma, lakini kwa internet hawezi sinzia. Tafadhali mzazi, kuwa makini, mtoto wako pia aweze kufaidika na hiyo internet na asije akaharibiwa na internet, lakini bila wewe ataharibika.
Kwa hivyo wazazi wale ambao mko hapa ambao mnanisikiza, ninawasihi tuwe na nafasi na muda kuangalia watoto wetu. That is why tukiwaachilia zaidi, unapata mtoto mwingine ameanza kukuambia yeye hata hataki kukula. Unamwambia twende kanisani, mtoto anakuambia mimi kichwa inaniuma, siendi kanisani leo. Ukimwacha unamwachia simu, umemwachia laptop, umemwachia TV. What do you expect?
Twashukuru serikali yetu Nakuru County, serikali yatujali mengi imejizatiti.
Twaingizwa dijitali, nasi tuende kwa wakati. Makofi kwa serikali kwa kutambua watoto.
Wazazi wetu, wherever you are, let's take note. Our teachers, wherever they are with our kids, let them also have programs that alerts our kids on what is supposed to happen. Watoto wetu, hawa watoto wetu hata wale wachanga kabisa wako wazuri sana on internet hata kushinda sisi. Na Bwana PS, what is happening for us is sisi majukumu yetu kama wazazi kulea watoto wetu, saa zingine tumejikuta hatuhusiki vilivyo.
Kitambo hapo nyuma, labda watu umri wangu, wakati tulikuwa wadogo tukuwa na access to internet, lakini vile watoto wa saizi wanapata internet, kwa kikubwa wanaweza hatarisha maisha yao. Kwa mfano wakati maybe wanakutana na strangers online, wanaanza labda kuwa influence in terms of maybe hata kushare their private matter in terms of maybe a material that are related to maybe sex. So hiyo inaweza hatarisha wao kwanza maybe kisaikolojia, because ukipata stranger na akwambie labda tuma picha yako ukiwa uchi ama vipi, na baadaye pia aweze kuipata kwa mtandao, inaweza muaffect saikolojia.
Jamii iko na jukumu kubwa, wacha tuseme hivyo. Juu sasa mimi nikiwa mzazi lazima nichunge mtoto, na sio tu mtoto wangu, mtoto wa society. Unaelewa? Si ati nachunga tu wangu, hata mtoto mwingine akikuja kwa nyumba yangu na hata sio wangu, wacha nishughulike kujua ni nini wana watch. Nikipita kwa center nipate kuna cinema theater, I should be worried as a parent, what are they watching and at what time. Unaona, hata vipindi zenye zinaenda kwa hewa, kwa mtandao ama hata kwa televisheni, public iko na jukumu hata kujulisha the certain TVs what you are putting on air. We don't like it because they are putting for them.
Ukimjenga mtoto umejenga serikali. Mjenge awe na ndoto kesho ya kuwa mahali. Apitiapo mapito ajue kuwa kuyakabili. Kelele kwa serikali kwa kutujali watoto.
The children of this nation, I urge you as your peers for children's services in the whole republic, please let us make sure that when you have the phone, when you are using that internet, use it in the best way that is with your mind, is within your capability. Otherwise, it will corrupt you. Then at the end of it all, nyinyi ndio viongozi wa lini? Nyinyi ndio viongozi wa lini watoto? Sasa bongo yako ikiharibiwa na internet, tutakuwa na viongozi kweli? Kwa hivyo ni kazi yetu sisi wazazi tuhakikisha kwamba tumelea jamii ya siku zijazo kwa njia ambayo ni nzuri.
Pale kwa mtandao wakati mtoto anakuwa groomed ama wakati mtu ana groom mtoto, sana sana hakujangi ni kama anataka kuexploit mtoto. Anakuja tu kama rafiki, na sababu kila mtu kule online anataka ku make friends, unapata watoto wana accept friend request na strangers, na hawa strangers huwezi jua nia yao ni gani, labda ni kugroom huyu mtoto for sexual favors. So saa zingine inaweza kuwa ni gap ile ambayo inatokana na mtoto hajui kwamba akiongea na strangers anaweza jipata amegroomiwa na ame fall victim wa online abuse, ama upate pia kule nyumbani kuna hizo gaps pale ambapo watoto wapati ile parental care, wazazi hawashughuliki na nini watoto wanafanya mtandaoni. Sababu utapata kama saizi wazazi wengi wananunulia watoto gadgets, alafu watoto wako huru kutumia hizi gadgets without supervision. So mara nyingi utapata wana fall victims of online sexual exploitation.
Hawa watoto wetu ambao tunawapenda, they are still growing. Growing in that hawajakuwa mature kama sisi, where we can gauge what is it that is bad on internet and what should I see and what should I consume.
So our parents, we have a responsibility here to check on our children wherever they are, hata wakiwa secondary. Take a note on the many phones that we are getting to them and the internet connection ambazo tumeweka nyumbani kwetu.
The mass use of the internet and the new technologies has amplified the production and the circulation of illegal child sexual abuse materials and increased the incidences of online grooming for sexual abuse, sex extortion, and the conduct of other forms of exploitation, including live streaming of child sexual abuse and cyberbullying, among other cybercrimes.
Kama ulivyosikia jamani, tunafaa kuwa na mahusiano na kujenga msingi wa trust baina ya mzazi na mtoto. Lakini mimi nitarudi hapa kwenye maandiko, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukianza kumfunza na mapema, kujenga urafiki baina yako na mtoto, mweleze kilicho kizuri, mweleze kilicho kibaya, mweleze uzuri wa mitandao ya kijamii, mweleze kilicho kibaya katika mtandao wa kijamii. Wazi ya kwamba ukimweleza na ukiwa na hiyo trust na mahusiano mazuri, akikutana na kitu ambacho ni cha kitofauti ama cha kiajabu ajabu, atakueleza na mapema, badala ukae tu ujitie hamnazo, baadaye ugundue kama maji yashamwagika. Usiende mbali, tunaendelea na mazungumzo jamii, tukinge watoto dhidi ya dhuluma za mitandao.
Yetu, elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Naam, tunaelewa kwamba maswala ya teknolojia yamezidi kurahisisha mambo ulimwenguni, na kila uchao teknolojia inazidi kubadilika, na ndivyo mambo yanazidi kubadilika kutokana na kuongezeka kwa teknolojia. Mtandao wa kijamii, nikisema hivi kwa haraka ushapata picha nini maana ya social media. Na haswa tunaposema social media, kuna wengi ambao wamenufaika na mitandao hii ya kijamii, na kuna madhara mengi pia ambayo yanatokana na mitandao ya kijamii. Kwa nini? Ni kwa sababu sasa kupitia mtandao wa kijamii ulimwengu mzima umekuwa kama kijiji kidogo tu. Unaweza ingia pale ukafanya chochote, ukaona lolote, aidha ukajifunza ama pia nawe ukafundisha wengine. Na mbali na hayo pia kuna yale mengi ambayo ni mazuri tunayoyapata kupitia mtandao wa kijamii, vivyo hivyo pia na mabaya yanatukia kupitia mtandao wa kijamii. Lakini kuna hili kundi, licha ya kwamba mitandao ya kijamii imeathiri watu wa makundi yote, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, kuna hili kundi ambalo linajulikana kama watoto, wale wa umri wa miaka 17 kurudi chini, ambao bado wako kwenye kundi la watoto. Ndilo haswa ambalo linahamasishwa kuchukua tahadhari kulingana na ni kipi ambacho unadukua kule kwenye mitandao ya kijamii. Leo jamii yetu imekita kambi katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Nakuru. Hapa kama kawaida huwa ni maonyesho ya kilimo, lakini leo ni yale mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na idara ya watoto wakishirikiana kuhamasisha kwamba tunafaa kuwaepusha watoto dhidi ya dhuluma zinazotukia kupitia mitandao ya kijamii. Enaeli Mlinga, makala Jamii Yetu, tujumuike pamoja tuepushe watoto dhidi ya dhuluma za mitandaoni.
Simu nazo ziko, tuwezi sema tunyang'anye watoto simu, but labda kama wazazi tukue close na watoto. Wakati unatumia simu unajua mtoto anafanya nini kwa mtandao, labda pia unam-encourage in terms of akipata mtu stranger akuwe free kutoka kuongea na wewe kama mzazi. Alafu pia kiujumla, labda tukienda sasa zaidi ki serikali, tunajua serikali wako aware kwamba internet iko na harm na iko na uzuri wake. So pia washirikiane na mashirika mengine ambao wako tayari kusaidia watoto ili tuweze kuhamasisha jamii in terms of creating awareness kwa watoto wajue kwamba internet iko lakini iko na uzuri wake na ubaya wake.
Je, mmefaulu kuweza kuhamasisha kwamba wale ambao wanaweka filamu katika jukwaa la kidigitali kwamba izingatie umri na ikienda pale isiangaliwe na umri ambao haustahili, haswa hili kundi la watoto?
Kuna vile ambavyo mmeona kwamba mmefaulu katika hizo jitihada zenu ama bado kuna mengi ya kufanywa?
Wacha niseme tumefaulu kiasi. Bado tuko na a lot of ground to cover. Juu saa kukiwa na sherehe kama hii tunakuja tunahimiza watu, tunawaelimisha, tunajaribu kuwaonyesha hii filamu tofauti tofauti, ndio sasa wanaweza kuelewa. Hata pia kuambia vipindi hizi na hizi, ama kuambia ile content ni mzuri ama ni muhimu kwao. So siwezi kusema tumefaulu 100%, bado tuko na kazi ya kufanya. Na tungetaka hivyo tunaendelea kufanya kazi nao watu tukiwajulisha nao wanatia bidii ama wanaichukua ikuwe serious.
Na je, kama mzazi, wacha uvae kiatu cha mzazi, kama mzazi ndio huyu mtoto umemnunulia simu, una haki ya kujua anaongea na nani, anafanya nini pale kwenye mtandao, badala ajifungie chumbani kwake peke yake na unajikibizi na mambo mengine na wala hujui mtoto anafanya nini katika mtandao.
Haki unayo, lakini for how long utascout huu mtoto kwa muda gani? Ndio maana narudi to my previous point, relationship of trust. Lazima muwe mnaaminiana, lakini kama mzazi, mtoto ama binadamu yoyote ako below 18 years old ni mtoto, na kama mimi ni mama, nina watoto na watoto wangu wako na gadgets, so anytime nataka kuangalia gadgets zao mimi huangalia. Na pia our developers wame come up na softwares, applications za kuensure internet ni safe. Kuna zile applications za free, kuna zingine ambazo unanunua, unaweza monitor nini inaendelea kwa simu ya mtoto wako, sababu hii si advertisement, sitazitaja, lakini kwa ukigoogle Child Fund utawapata na wataweza kuwaeleza ni applications gani hizi unaweza tumia ndio uweze jua mtoto wako anafanya nini. Lakini bottom point ni a relationship of trust.
Vipi, kwa sababu mmekuwa na hizi jitihada, mwaka jana pia mmekuwa na hafla kama hii mkihamasisha pia masuala ya usalama wa watoto dhidi ya mitandao. Bado mwaka huu ndio mmeanza mapema kuhusiana na masuala haya. Ni uzito gani, kwa nini mmetilia uzito sana swala hili?
Ni kwamba katika idara hii ya watoto tuna sherehe kadha wa kadha. Hii ni ya kwanza tu, na unaona hii ni mwezi wa pili. Tuko na sherehe ingine mwezi wa 4, tuko na sherehe ingine mwezi wa 5 na ya mwisho ni mwezi wa 6. So katika hizi sherehe zote huwa tu tunahimiza masuala ya watoto, jinsi ya kuwalinda watoto wetu, jinsi ya kuripoti visa vya dhuluma kwa watoto na jinsi watoto wanaweza saidika kama ripoti hiyo imeshafika.
We are doing some business also on internet and making money. So we need to balance kwa hao watoto wetu, ndio tuwaelekeze waweze kujua ni content gani ambaye itawasaidia.
Inakuwaje kwamba mtoto anaanza kujenga trust na yule mtu ambaye anamzungumzisha kwa mtandao na hamjui? Ni kwamba ni mzazi anakosa muda na mtoto ama ni nini? Ni gap ni wapi hapa inafanya kwamba mtoto anajenga trust na mtu ambaye ni stranger kabisa hamfahamu?
Watoto hutrust haraka sana, sana sana wakipatana na mtu ambaye anawasikiza. Na pia tunasema the online space, kila mtu ashaenda online space na socialization inafanyika sana kule kwa online space ama kwa mtandao. Kwa hivyo mtoto akikutana na mtu kule anamsikiza na mzazi amsikizi kule nyumbani, unapata hiyo trust ya mtoto imekuwa wind haraka sana. Utapata pia kuna mtoto anasikizwa kule nyumbani na mzazi, lakini pia ata build trust na mtu mwenye ako kwa mtandao. Na hii ni kwa sababu pale kwa mtandao wakati mtoto anakuwa groomed ama wakati mtu ana groom mtoto, sana sana hakujangi ni kama anataka kuexploit mtoto. Anakuja tu kama rafiki, na sababu kila mtu kule online anataka ku make friends, unapata watoto wana accept friend request na strangers, na hawa strangers huwezi jua nia yao ni gani, labda ni kugroom huyu mtoto for sexual favors.
Kama bodi ya filamu, na umesema vizuri kwamba kuwa concern kwamba ni filamu gani wanaona, vipindi gani ambavyo wanaviona. Unapata bado kuna vituo vya runinga ambavyo bado ama wanapeperusha vipindi ambavyo havifai kwa watoto kwa ule muda ambao watoto wanatizama. Ni kipi kinafaa kufanywa ili kukabiliana na hili jambo ambalo tutaliita janga? Maanake lisipoangaliwa litaangamiza kizazi chetu cha baadaye.
Nafikiri ningetaka kusema what should happen is that even the stations themselves, they should also be responsible because they are part of the society. They should broadcast things in the interest of the The public good. So pia wao kila mmoja wetu akuwe na jukumu. Mimi mzazi, hata mtoto akishaambiwa chenye ako supposed kuwatch, anakuwa na jukumu, na hata wenye wanapeperusha hizo vipindi kwa runinga pia wao wakuwe na hiyo jukumu ya kujua hii kipindi tukiangalia itakuwa tunalenga akina nani kuiwatch, so that wakiangalia hivyo wanajua, oh, hii sio ya watoto. Kama sio ya watoto, then wasilete ile wakati wanajua watoto wengi wanaweza kuwa wana watch, because even in Kenya we have what we call watershed period, so that is there in the law to guide even the broadcasters.
Twapenya teknolojia, tuwachungeni watoto. Mitandao ni mizuri ikitumika vizuri, pia ni chombo hatari kikitumika kwa shari.
Kae rada wapi? Sema mtandaoni watoi tukae rada wapi? Haya.
Kama ulivyojisikilia mwenyewe, watoto tuwe ngangari dhidi ya mtandao. Ni mengi sana yanafanyika pale mtandaoni. Wakati mwingine mzazi hauwezi kudhibiti kile ambacho mtoto anafanya katika mtandao. Lakini katika yote tumehimizwa kwamba jamii nzima kwa jumla tunajukumika kuhakikisha kwamba huyu mtoto yuko salama pale mtandaoni. Na kwenye hafla siku ya leo kumekuwa na jumbe mbalimbali, vibango vimebeba jumbe mbalimbali, vyote vikihamasisha usalama wa mtoto dhidi ya mtandao. Enaeli Mlinga, tumkinge mtoto dhidi ya madhara ya kimtandao. Hadi juma lijalo, hamna la ziada kutoka uwanja wa maonyesho ya kilimo hapa jijini Nakuru. Hadi juma lijalo, kwa heri.